Hebu tukae chini leo tuongee na tuongee bila utani. Like we are speaking and no jokes. Because being broke, kukua broke, like kukua broke, kukua kwa umaskini, kukua, it has taught me that if you are poor, you will always pay twice in life. That should sink in you. If you're poor, you will always pay twice in life. Sababu gani hizi apps za loans zenye tumeletewa siku hizi zinatu overcharge? Kwa sababu hakuna milionea ataenda kuchukua deni ya 1000 kwa app. Hakuna mtu ambaye amewezeshwa kimfuko atachukua hizo pesa kwa app. Mimi, I know because I have done that. Nimejikuta ninakopa kwa M-Shwari, nimejikuta nakopa kwa KCB, M-Pesa. I have found myself in Tala, so I'm not telling you something that I have not been there. I have been there. Because sisi ni wale kiatu kiraruka, hatutaweza kupeleka kwa, like we are not going to buy a new pair immediately. But what do rich people do? Kiatu kiraruka hawapelekagi kwa fundi, wataenda wanunue ingine. But for us, we keep mending and mending and mending. And this is where I have come to realize that poverty charges interest on everything. My friend, one of our pastors preached to us and told us there is no dignity in poverty. Mimi ninajua nimeishi mahali ambapo sikuwahi dream that I could end up there. But God in his own wisdom, love and provision akakuja akanitoa pale siku moja. What do I mean? May God bring us to a place where all of us can be able to provide for ourselves, provide for our families, provide and do each and everything accordingly, because poverty charges interest on everything. My dear one, being poor is too expensive. It is too expensive. I remember there was a time nilienda Eastleigh kufua nguo. And let me tell you, and I'm telling you about 2014 towards the end. Nilienda kufua nguo Eastleigh. My friend, nilikuwa nimelipisha hizo nguo 500 shillings. And that time, remember, niko na mkono ambao una chuma ndani. But nimeenda juu nimefua nguo za wenyewe for a whole day. Tulikuwa tumelipishana 500 juu nilifua polepole. Nilikuwa natoka kwa hiyo nyumba ikielekea saa 3 usiku. Watoto wangu wako nje. Hakuna chakula, ni mimi bado wanategemea. Do you know what that woman gave me? That woman gave me 150 shillings instead of the 500 we had agreed on. This is why I'm telling you, being poor is too expensive. May God bring us to a place where we can provide for ourselves, because God is a provider, because God is Jehovah Jireh, Jehovah God who will always give us what we deserve, na isitolewe tolewe kidogo na mtu. Hautakuwa unaenda kuomba omba kwa app kila siku, kwani ni wewe ulitengenezewa hizo app za kukopa pesa? You are going to come out of that place in the mighty name of Jesus. And today, I declare and decree that the God who removes people from a point of shame to a point of blessing is going to meet you at the point of your need. Let me tell you, the God who has enabled his people to walk into a shop and get out with a dress, get out with a new shoe, get out with everything that they deserve. The same God is the God of Isaac, Abraham, and Jacob, is the one I declare to you that when he took Abraham at Mount Moriah, Abraham went there knowing he is God. God alijua yeye ni Mungu tu, but pale akambadilisha jina akamuita Jireh because he provides. Haijalishi umepanda mlima gani, huo mlima utapanda na jina la Mungu litabadilika because of what God is going to do it unto your life.
Poverty is expensive. Poverty charges interest on everything. Poverty has got no dignity, my friend. Wacha kusema ati oh, kwetu ni fulani wambo waongee juu ako na kitu, because poverty has no dignity. Usiseme kwetu mimi ninadharauliwa. My friend. And poverty is in the mind. The day I realized that babangu alinilea akiwa hoka na mimi sifai kumalizia maisha kama hayo, I changed my mindset. I am not where I would desire to be, where I dream of being, but I'm not where. Mi nililelewa Korogocho. Kwetu tulikuwa tunajua neighbor amepika nini kwa sababu ya ile chakula ilipikwa kwa jirani. Panya zinaleta kutoka kwa jirani, zinaleta kwetu. Ilikuwa nyumba ya matope. Siku moja nitawawekea picha ya hiyo nyumba hapa. Coach Grogon. Me, I don't fear talking about my past because it is a past, it is not my present, it doesn't define me. Coach, kwa nyumba ya matope. Nĩ mũraigua? Korogocho. Mvua inanyesha, choo zinafurika, like vyoo vinafurika. Then inakuja inaanza hiyo maji ya mix na sewage, like maĩ ma kĩoro matukanĩte na mambura, inakuja ina mix, inathegetha udongo, inaanguka, mnabaki na miti. Wale wameishi nyumba za matope mnaelewa. Then babangu alikuwa anaenda akienda kuhawk, anaenda, zilikuwa zinaitwa mkuru boma, anaenda ananunua makaratasi zingine zimeandikwa Omo nini. Sisi kwetu ndio tulikuwa tunabandika gazeti. I know kuna wale utini ya ile time iliwaweka kubandika magazeti kwa cubes zenyu nini, zile gazeti za lifestyle. Kwetu ilikuwa ni kuficha mashimo, ukipita usichungulie. Sometimes kuna kuwa na nini, hiyo udongo inaanguka kule juu karibu na mabati, inaingiza mwangaza that you don't need light, na hauhitaji kutoka nje ujue kumekucha. Ĩ nĩkĩ Ngai atangĩcenjia? Nĩ atĩa Ngai atangĩka? What can't God do? Poverty charges interest on everything. And being poor is expensive. We have to change our mindset. This is the truth. Being poor has taught me that as a poor person, you will always pay everything twice. I have been there. And when I'm telling you, I am telling you this. And nimesikia, by the way, Chege Consultancy anafundisha vizuri sana mambo ya loans na nini, because mimi pia I know I survive with loans, hata sahii niko nayo. But unajipanga, unaenda, do you know ukienda bank unaweza negotiate loan interest? Ama haukujua hivyo? Ongea na Paul Chege atakwambia. Ukienda bank kama loan iko 14%, nenda kutana na manager, ongea naye, mwambie nachukua this amount of loan, I've been your client for all these years na nimekuwa nikideposit na nikitoa. And let me tell you, you even don't need to have 1 million in your bank account for you even to access a property loan. You don't need that. Enda jiongee, build relationships. Relationships are a solution to poverty. The more you interact na watu ambao wamefanya kitu in a different way, the more utaendelea kukuwa na knowledge, utakuwa na ukue na ukue. Sijui kama unanielewa. Turaiguana nginya hau? Are we understanding each other? Please ensure that you break the chains of poverty by creating relationships and having a good network. Na ti network ya juko. Ati saa yote mko hapo mnasengenya mtu. By the way, acha nikwambie, mimi nikigundua network ni ya kudiscuss watu, naendanga bila kwaheri. If you're going to create a network ya ku, chuchu chuchu, oh nini, and then network ya competition that umeona fulani na Prado, fulani na Mercedes, let me tell you, that is the other thing that will always make you poor. Live according to your means. Huyo ako nayo sawa, ni yake. Alivuka mto, time yake ilifika, alifika kwa bridge. Mbona unataka kuvuka mto kama hujafika kwa bridge? Utaingia ndani ya maji, utazama, my friend. So let's agree. And this is one of the agreement that I want us to make, that poverty will always charge you interest on everything. Being poor is expensive, but change your mindset and change your network. God bless you, and I love you so, so much.